What's up, Yesu Ilonja tena hapa. Siku ya leo tutaongelea tamthilia na tuko naye director, actor tena producer. Mambo vipi kaka?
Poa poa kaka.
Mambo yanaendaje?
Shwari ndugu yangu.
Nyama?
Nyama.
Labda tufahamu kwa majina.
Kwa majina anaitwa Safari Strong. Yeah. Ndio hivyo.
Wakati tunapokufuatilia, wakati tulipokuwa tunakufuatilia tuliona kwamba wewe ni actor, producer tena director. Labda tuanze na actor. Ulianza kuact au kuigiza filamu mnamo mwaka gani?
Mwaka sikumbuki. Mimi nilianza kitambo sana. Yeah, kabla hata sijaingia kwenye ndoa. Nilikuwa tayari nimeshaanza mambo ya maigizo. Yeah.
Na nini kilichokuingiza kwenye kuigiza?
Ano, nime feel, nimependa and then Mungu akabless, akakomaza kipaji ya uigizaji ndani yangu, basi nikapita nayo.
Kuigiza kuna kitu gani kipya au kitu gani kizuri ambacho ukikifanya una enjoy au una feel hivi?
Yani, okay, uigizaji kwangu kwanza ni passion and then ni kitu ambacho kwanza nakipenda. Yeah. Katika maisha kuna ule mfumo wa kila mtu anakuwa na starehe zake, ndio? Una starehe gani?
Mimi ambaye namfuatilia kuigiza,
Starehe gani ambayo unaipenda wewe?
Starehe kama vile ya mziki ndio ambayo mimi naisikia vizuri.
Muziki. Yes. Kuna mtu anapenda football, kuna mtu anapenda kuwa na tabia ya kunywa pombe sijui nini. Hiyo ni starehe. And then mimi starehe yangu kabisa, kipenzi changu ni uigizaji.
Ni uigizaji. Kuanza mwaka huu uliosahau wa kuigiza mpaka sasa hivi umeshawahi kuigiza filamu ngapi?
Zipo nyingi. Yeah.
Kwa namba?
Numbers ni zaidi ya 20 na.
Ulishirikishwa au wewe ndio uliyeshirikisha?
No, kuna baadhi ambazo mimi nimeshiriki kama mshirikishwa na kuna baadhi ambazo nimeziandaa mimi mwenyewe kama actor and then nika, yeah, hivyo. Zipo zaidi ya 20.
Kuna filamu kubwa ambazo umeshawahi kushiriki?
Yeah, kuna filamu kubwa ambayo ipo na inaandaliwa, bado ipo demo na sasa hivi ipo kwenye msafara wa Azam TV ambayo ni Safina, watu hawajawahi kuiona. Yeah, hiyo ni ndio moja kubwa ambayo naipenda sana. Na kuna kubwa ambayo ni kubwa maana ndio imenifungulia career yangu ya uigizaji, inaitwa Mosaic ambayo tumecheza kuhusu ugonjwa wa mihogo DRC Congo ya. Hiyo ndio moja ambayo naichukulia kama kubwa kwenye maisha yangu.
Ilitembea sana?
No, haijatembea ila imenunuliwa na Caritas. Yeah, ndio wakasambaza wenyewe wakajua wapi walipeleka.
Filamu hii ambayo tunaisubiri au ulioiongea kusema kwamba tuisubiri kwenye Azam itatoka mnamo mwaka gani?
No, bado hatujapangiliwa mwaka kwa sababu ipo kwenye msafara, kwenye inasubiria. Yeah, lakini demo sasa hivi ipo. Hata kwenye laptop yangu naweza kuonyesha ipo. Yeah, na imeshakamilika kila kitu lakini bado yupo kwenye msafara ambao inasubiriwa.
Wewe kama actor, labda tuhame kwenye sekta ya producer. Kama producer umeshawahi kuproduce filamu ngapi?
Nimeanza kazi ya producer rasmi kabisa kipindi nilipofika hapa kambini. 2016 ndio nimeanza kuproduce kazi. Na kuna baadhi za filamu ambazo nimeziproduce kama Kosa, Mandonga, zipo nyingi, Ndoa Gizani. Yeah, zipo nyingi sana na bado naendelea kuproduce tu.
Kwa hali ya kuproduce, kuna kuwa na pesa unayoiweka ndani au kuna watu wanaweka pesa baadaye wewe unafanya kazi?
Yeah, na upande wangu maana mimi nafanya kazi kwenye kampuni ya Focus Film. Yeah, na sasa hivi tumefungua kampuni mpya ambayo inaitwa Africana Picture ambayo inapatikana Australia, lakini kwa upande wa Malawi tuko under Focus Film. Ukiongea Focus Film unaona zaidi ya watu 5. Yeah, nikiwemo mimi as producer, yeah, mkiwemo Barnabas Sifiwe, mkiwemo Joshua Mtware, mkiwemo Daniel Chris, mkiwemo Director Black Jerry, kuna wengi tu, lakini kama producer mimi nawekeza pesa yangu. Yes, na sometimes tunashirikiana na mwenzangu ambaye ni Barnabas Sifiwe, tunawekeza pesa and then kazi inatoka, lakini kwa final kabisa tunawekeza pesa sisi na mimi.
Kwa hali ya kuwekeza, ni filamu ngapi ambazo umeshawahi kuzifanya?
Filamu ngapi ambazo nimeshawahi kufanya mimi?
Ya kuproduce.
Nimekwambia zipo nyingi.
So kwa hali ya kuproduce, je, wakati mnapofanya filamu hizo mnapata au unakuwa na kipato unachokipata? Maana hauwezi ukaweka pesa bila kupata kitu chochote kile.
Inategemea, kama nilivyokuambia awali hapo kuwa uigizaji ni kipaji changu na ndio ndoto yangu na ndio starehe yangu. So for now natembea kwenye mchakato wa kuwekeza tu. Naendelea kuwekeza, naendelea kuwekeza. Tunapata kidogo, haijalishi hatupati, maana kunajua kwenye business kuna sometimes unaweza ukaoda mzigo and then uka lose. Yes, na kuwepo, lakini natumaini kuwa uko mbele nitapata zaidi. Sasa hivi sijapata kipato ambacho mimi nakitegemea. Yeah, lakini for now naendelea kuwekeza ili kesho nipate, lakini for now napata ile kidogo tu ya sabuni, yeah, nalipa timu yangu basi.
Ni filamu gani ambayo unaikubali sana ambayo uliwahi kuiproduce ukiwa wewe na Barnaba, ukiwa wewe mwenyewe?
Mandonga.
Mandonga. Ilifanyaje hiyo?
Fanya vizuri. Yeah, ni filamu ambayo kila mtu aliangalia akapenda, kila mtu alipenda idea ya ukiangalia cinematography ambayo imetumika ndani, ukiangalia color grading ilikuwa hali ya juu, and then uigizaji ulikuwa wa hali ya juu, so nimefeel kabisa ile movie, nimeipenda sana na mpaka sasa hivi na enjoy. Hata ukiangalia sasa hivi wewe, yani utafikiria kama imeproduced ya leo, lakini ni ya kitambo.
Yeah, asante. Labda tuame kwenye sekta ya director. Ni uliingia mnamo mwaka gani kwenye sekta ya udirector?
Udirector, yani kipindi tu naanza uigizaji nimeanza kujifunza mambo ya director. So namshukuru sana Abema Charles, alikuwa ni mmoja wapo ambao alinifunza zaidi kuhusu mambo ya director. So ni kitambo sana, hata kabla sijaja hapa nilikuwa najitahidi kudirect na mpaka sasa hivi naendelea kudirect na kuact pia, yeah.
Kwa hali ya kudirect, umeshawahi kudirect filamu ngapi?
Na kwa hapa kambini nimedirect zaidi ya filamu nne, ikiwemo moja ni series, sawa, ambayo ni Ndoa Gizani na Kosa series. Yes, nimeshiriki kama director assistant. Yeah.
Kwa sekta zote hizo tatu, kama actor, kama producer, kama director, ni sekta gani unayojisikia ukiwa ndani unaenjoy sana?
Producer.
Producer. Kwa nini unaenjoy sana producer?
Maana mimi ni mfanya biashara, napenda hela. Mimi napenda hela.
Labda tuongelee filamu ya hapa kambini Dzaleka. Umekuwa muda sasa hauonekani wewe kama mwigizaji, kama producer, kama director. Ni kwa nini umezima?
Sijazima ya, ila kuna baadhi ya changamoto ambazo nilipitia hapa karibuni, ilikuwa ni kwenye upande wa financial. Yeah.
Kimaanisha fedha?
Fedha, yes. Kuna baadhi ya changamoto nilipata kutokana na investment ambazo nimezifanya, lakini pia sio kama changamoto kubwa, ilikuwa ni kutokana na idea mpya ambayo nilikuja nayo, nilifikiria kuwa naweza nikafanya kwenye industry ili ni twende mbali zaidi, na nikaona no, nichukue kwanza hatua ya kurudi nyuma, nirudi nyuma kidogo, nijipange sawa, alafu ndo nije na kasi. Yes.
So wakati uliporudi, kuanza hapo uliporudi mpaka sasa, unawazaje utakuja na kasi mnamo mwaka gani?
Sijarudi bado. Yes.
So watu wakuache kwanza au wakupe kwanza macho?
I think sio mbali tena, maana tumeshakamilisha sasa hivi kila kitu tumekamilisha. Na kwanza ilikuwa ni kuhusu mipango ya kuleta vifaa vipya, maana vifaa ambavyo nilikuwa natumia ni vya kale, nimeuza. Sasa hivi tulikuwa tunajipanga tuangalie jinsi gani tutaleta vifaa mpya, tuangalie kwenye swala ya usafiri, maana tulikuwa na changamoto ya usafiri. Kwanza location, tunakodi gari, tunakodi pikipiki. Sasa hivi nimenunua gari. Yes. Sasa hivi tayari tumeshanunua baadhi ya vifaa viko hapa nyumbani. Sasa hivi tunasubiria kamera kutoka China na tunafikiria jinsi gani tutakavyokuja tuje na maana filamu sasa hivi ni pesa. Bila uwekezaji mkubwa utafanya filamu nzuri. Ndio maana tumekaa chini, sawa, tutatue pale tulikuwa tunapokosea and then ndio turudi. Kwa majaliwa wa Mungu, I think huu mwaka uzikaisha, soon tutafanya kazi.
Na matumaini ya kwamba tuko nyuma yako na tutaona kazi.
Asante.
Kwa kazi hii unayoendelea kuifanya ya producer, director, actor, je, kuna kundi ambalo liko chini yako?
Yeah, kuna kundi ya filamu ambao kama mimi producer nasimamia, inaitwa Focus Film. Yes.
Lina watu wangapi?
Waigizaji wako wengi zaidi ya 20. Wako wengi.
Je, hao waigizaji hawaoni kama utawapoteza kwa sababu wafanyi kazi na wakiwa chini, wakati kundi lingine likiwa na kazi, haoni kama wataenda kwenye kundi hilo na wanaacha kundi lako, hawaoni hivyo?
For now dunia ya sasa msanii kwenye kubaki kwenye kundi moja hajakuwa vizuri. Msanii inabidi ajiongeze, na pale panapopatikana kazi nzuri, wakimhitaji yule msanii yupo free kuondoka. Na kwenye Focus Film hakuna msanii ambayo kabisa anabanwa, maana kwanza hatujakuwa na contract.
So ukimaanisha walipwi?
Yeah, for now hapa kambini msanii hajaanza kulipwa. Yes, labda tukipata zile dili tu za music, kuna msanii fulani katuita tufanye music, kuna akahitaji msanii fulani akamgea 10,000, 20,000, hiyo imepita. Lakini for now hakuna msanii, hata Focus Film hajatoa contract yote ile na msanii. Sio kujigamba, sio niongee kwa sababu nipo kwenye interview ndio naweza kuongea mambo ambayo sio. No, hakuna msanii ambaye ashakuwa na contract. Yes.
Kwa hali ya movie industry au tasnia ya filamu hapa kambini Dzaleka unaionaje?
Tasnia iko poa.
Iko poa?
Kwanza namshukuru Mungu kuna vipaji. Mimi kama producer ambaye najiamini, ambaye natarajia kufanya mambo makubwa, niangushe hata jiwe kama hii interview itafika Nyarugusu, niangushie jiwe Nyarugusu nzima, hakuna msanii wa filamu ambaye ataweza kazidi Dzaleka, na kama wapo watajiandaa. Yes, bado sana.
Ukimaanisha bado sana.
Hapa Dzaleka kuna vipaji, kuna waigizaji wazuri. Yes, ila ndio maana nikwambia tunaandaa mazingira ili kuwainua kwa kasi. Yes, industry iko poa sana.
Kwanza mwaka wa 2023 hadi sasa hivi hakuna filamu ambayo imeshawahi kuonekana. Je, shida ni nini? Ni watu kutokuwa serious au kuna shida fulani?
Do you think hakuna kazi
Kazi ambayo nikiongelea mimi kama mimi ni ma short films, lakini filamu kabisa tuione hii, unakuta ni short kama mtu mwenyewe amejihisi, labda nicheze na wewe hapa, wanacheza tu, lakini hatujaona filamu ambayo yote imeisha
ambayo imeanza mwanzo mpaka mwisho?
mpaka mwisho.
Do you think? Filamu zipo. Yes, ndio maana nikwambia kunafanyika njia sahihi, kwa sababu sasa hivi tumeshaelewa, hata wewe pia unatengeneza hizi content kwa sababu ulimwengu umebadilika na sisi tunatakiwa tubadilike. Ndio maana kazi zetu sasa hivi tunaenda polepole ili tuambatane na mfumo ambao uko kwa sasa. Filamu zipo. Yes. Kama sasa hivi hapa kuna filamu ya ndugu zangu hawa wakina Mirash Film inaandaliwa, Kisa Samaki. Yes, soon itatoka.
Kwa nini filamu za hapa kambini hazitembei sana, zinabaki kwa wale waliozishughulikia, wale waliozifanyia kazi tu?
No, kila producer na kila kundi inakuwa na target yao, ndio? Kila mtu anakuwa na target yake. Kama mimi filamu yangu ikitoka inaenda moja kwa moja YouTube. Yes. Lakini no, sijui, yani kila mtu anakuwa na talent yake ya kutoa kazi, lakini kazi zangu mimi zinatoka kweli. Yeah.
Vipi huko chini ya uongozi wa filamu hapa kambini Dzaleka?
Kama mimi nipo chini ya uongozi, wow, it means Dzaleka Filmmakers.
Yes.
Yes, of course.
Kiongozi ni nani anayeongoza?
Sasa hivi anaongoza nani? Simba Mtambalike, yes.
Simba. Ambaye yuko chini yake
Ambapo chini yake sasa hivi come on. Yupo.
nani baba?
Yeah, yupo.
Nani?
Mzee, yupo. Wewe unaongelea au ngoja kwanza.
Nani?
Wewe unaongelea ambayo yupo makamu wa nani wa rais. Mzee. Okay, yupo nani anaitwa Esther Chio. Yes.
So wao kama viongozi, je, umeshawahi kukaa nao chini na wakatoa mpango wao wa kazi au bado?
Oh, yeah, kuna mpango wa kazi ambao unafanyika, hata kama mimi kwenye kikao sikushiriki, yes, maana nilikuwa na kizuizi, nilikuwa nimesafiri, nilikuwa nimeenda Dar es Salaam. Yes, lakini nilivyorudi nimesikia kwa kuna mpango ambao utafanyika. Yeah, na mimi naujua kabisa wa filamu. Yeah.
Je, filamu hiyo itashirikisha waigizaji wote wa hapa kambini au itachagua chagua?
Ikiwa ni kazi ya Dzaleka Filmmakers, waigizaji wote wa watashiriki. Yeah.
Filamu hiyo ambayo itashirikishwa waigizaji wote, unaona nani atakuwa msimamizi mkuu au producer atakayechaguliwa kuongoza filamu hiyo?
No, kwenye Dzaleka Filmmakers kuna director. Yeah, kuna director ambayo yupo ambao anahusika kila kazi ikiwepo, yeye ndio anatakiwa kuongoza hiyo kazi.
Nani huyo?
I think kuna Ken na film yupo hapo. Oh, Kiza Mtamba, Kiza wa nani, kundi gani ile, my God, come on. Oh, wa Ben Classic, yes, ni mmoja wa madirector wa Dzaleka Filmmakers.
Labda tuongelee sasa kwa upande wa producers
Producer ambaye atakaye
atakayefanya kazi hiyo.
Dzaleka Filmmakers, yes. Maana kwenye Dzaleka Filmmakers kuna maproducer, kuna baadhi ya maproducer akiwemo Kalitumba ni producer, Ndabaga ni producer, kina wengi tu ni maproducer.
Lakini tunajua Ndabaga kwa sasa hivi hapatikani hapa Malawi. Je, ata produce au ataongoza kwa namna gani?
Yeah, anaweza kaongoza hata kupitia mawazo, akashiriki, akasema bana fanyeni hivi hivi, moja mbili tatu. So ni msaada mkubwa sana kwenye filamu.
Asante. Unaweza ukataja madirector wawili unaowakubali sana kama Dzaleka huko?
Madirector wawili ambao nakubali, ambao mimi nawakubali hao.
Ambao unawakubali.
Nawakubali wapo. Wapo wawili. Na zaidi ya wawili sijui kama kuna wengine. Hapa nyumbani namkubali Barnabas Sifiwe, namkubali David Kalitumba. Zaidi ya hao sioni wengine. Labda mimi sasa.
Hapo hakuna wengine.
Wewe unaamini wapo kweli?
Sijui, lakini tunajua ya kwamba hawawezi wakakosa.
Director hapo watatu hapa kambini.
Wa kwanza?
Wa kwanza ni wao wawili niwaambia, Barnabas Sifiwe, watatu ni mimi, zaidi hapo hamna mwingine.
Na watatu ni wewe.
Labda sidhani.
Banae. Sasa kwa maakta, labda okay, labda tuache hapo. Je, unakubali ya kwamba ma director ni watatu tu? Amesema Barnabas Sifiwe, Kalitumba na yeye mwenyewe.
Wapo jamani.
Sijui, angusha comment hapo. Sasa kuhusu ma actors, ni maakta wangapi unaowakubali? Je, unaweza ukataja watatu?
Yeah, zaidi ya watatu naweza nikawataja. Kuna baadhi ya maakta ambao nawakubali na nikifanya nao kazi najifeel kuna kitu fulani ambacho na gain kutoka kwao, akiwemo Patrick Onge, yeah, namkubali. Kuna nani huyu, come on, nani huyu kijana wangu wa karibu sana huyu. Kuna kijana sasa hivi kapotea kwenye industry, lakini alikuwa anafanya vizuri, nilikuwa napenda uigizaji wake ya hata Madede pia namkubali na Joshua namkubali. Yeah.
Hao watatu tu.
Yeah.
Kwa ma directors?
Kwa ma directors au ma actress.
Labda tuende kwa ma actress ya.
Yes.
Tumeacha ma actress, wanaweza wakasema tumewabagua.
Yes.
Ma actress watatu tu.
Yes. Watatu ma actress mimi watatu hawanitoshi, wapo wanne ambao nawakubali.
Twende nao baba.
Yes, kuna Zawadi Masudi. Yes, namkubali Zawadi. Nakubali Suzy. Yes. Nakubali Daesta Chioi, namkubali nani huyu Dasifa Sandra na Ivan. Yeah, nawakubali sana.
Kukiandaliwa filamu na hao watu wakawepo, watu watarajie kupata nini?
Kitu kikubwa. Kitu kikubwa jamani, kaeni tayari. Ukiona hizo sura ambazo nimekutajia hapo zimeshiriki katika project moja, ujue ni zaidi ya bongo.
Yes, kiongozi, kuna tetesi ambazo zinaendelea kusikika na tunaziona mtandaoni, wengine wakicomment wakati watu wanapost kwenye Farm Howard.
Yeah.
Kwenye Farm Howard kuna watu walisema ya kwamba zile tunzo zilizotolewa kuna watu walizinunua kwa pointi ya madirectors. Walitaja ya kwamba alikuwemo Fish alinunua, na kwa hali ya filamu wakasema Strong ana pesa, si ana shop kule juu, ana duka analouza vitu, so naye pia aliweka pesa kwa kununua tunzo ile. Hiyo nayo unaiwekaje hapo?
Uongo.
Uongo.
Yes.
Kwa nini uongo?
Mimi nakataa. Sija Sijanunua award yoyote ile, wala sijatoa hata senti moja. Huu Mungu tunayemuomba. Sasa hivi mimi ni pastor, unajua hivyo eh?
Oh.
Hey, sasa hivi nafundisha watu kanisani.
Kweli? Okay.
Sasa sina muda wa kuongea uongo. Tunzo ambazo nimezichukua zimechukuliwa kwa ubora wa kazi ambao ulionekana. Nikuulize, tokea 2021 kuna filamu gani, kuna kampuni gani ya filamu ambayo ulikuwa unaisikia kichwani mwako kuwa kuna filamu imetoka, kuna filamu imetoka, kuna short imetoka, ipi? Tutajie moja.
Kwangu mimi ninajua ni Strong Entertainment kama sijakosea.
Yes. Strong Entertainment ndio ilikuwa inafanya kazi. Toka sasa hivi tuna miaka kama zaidi ya 4 sisi wenyewe ndio tunafanya kazi. Sawa? Na ukiangalia filamu zetu ambazo tumesubmit kule, kila mtu submit kazi, lakini kazi zetu ndio zilikuwa bora na tu zimechukuliwa na kwa heshima baba. Hatujatoa hata senti hii moja.
Ni filamu gani ulioipeleka kule na ikakupa tunzo?
Kwanza nimebeba as best director, nimebeba mimi, tumechukua best actress. Sawa? Maana ukiangalia hii miaka 5 hapa hakuna mwanamke ambao actress ambao alifanya kazi nyingi tena nzuri zaidi na character ngumu ya kumzidi Sandra Sifa. Si ndio? Na ukiangalia kabisa kazi ambayo nimesubmit kazi ya Intrap. Ukiangalia character yake ambayo ameicheza kutoka kwenye uhalisia wa wanawake kwenda kwenye tomboy, hamna mwanamke yote ambaye ashawahi kuifanya hiyo kazi. Sawa? Tumepeleka as best, tumepeleka best series. Hamna best series kambini zaidi yetu sisi. Ndoa ya Gizani imeshirikisha watu wa Tanzania na Malawi. Sawa? Tumepeleka zaidi ya tuzo 5. Sawa? Yes. Best script writer, hamna mwandishi mzuri hapa. Sawa? Kama Barnabas Sifiwe, hata kama ndio ni mwanafunzi wa Kalitumba, lakini kuna muda mwanafunzi anamzidi mwalimu.
Ukimaanisha kwamba ye Barnaba ndiye aliyechukua tofauti na mwalimu wake.
Yes, Best script writer Barnabas Sifiwe. Sio, nielewa? Yes. Yaani ukiangalia jamani, kila mtu kuna jasho ambayo imetolewa pale. Best producer nimechukua mimi. Na ukiangalia jamani, sasa hivi nawekeza mpaka uwekezaji wangu mpaka unavuka kiwango, hata kwenye ndoa yangu kunakuwa tatizo bana, unawekeza pesa nyingi, unatoa hii. Nimewekeza zaidi ya milioni 5 kununua kamera.
Kweli kaka?
Kaka, Black Magic na bei gani kama unajua wewe? Zaidi ya 5 million, lakini hakuna producer ambaye sasa nani anastahili kubeba tunzo isipokuwa mimi. Tunafanya jasho ili tuchukue tunzo, na mwaka huu ndachukua tunzo zaidi ya 6. Ndachukua 2 ya Malawi nzima, na ndachukua 4 za kambini Dzaleka.
Tofauti na Farm Award, umeshawahi kuchukua tunzo nyingine tofauti?
No, hatujawahi chukua tunzo, ila ni kama kampuni ya Focus Film tulichukua kutoka kwenye sehemu ya 3 ya filamu ya ulemavu eh? Yes. Lakini hatujachukua tunzo yote kabisa. Hizi hapa ndio za kwanza.
Wewe ni pingamizi wa uongozi wa Dzaleka Filmmakers, wakikuita kwenye vikao haufiki, wakikuita labda utoe mawazo fulani haufiki, hiyo inatokana na nini?
Ukiongea neno mpinga unasema nini?
Pingamizi.
Pingamizi. Ni uongo. Yeah, siwezi kuwa na tabia ya upinganizi kwenye industry. Hapana, siwezi. Na sijawahi kufikia au sijawahi kufikiria kupinga mtu ama kukataa uongozi fulani, ila of course mimi ni binadamu, kuna mara nakosea, lakini mimi nakataa tabia ya kuongozwa na mtu ambaye kwanza kwangu mimi hakutengeneza sikuona umuhimu kwangu mimi kwenye career yangu ya filamu pindi nilipofikia hapa Dzaleka, and then atokee ghafla tu from nowhere akuja niongoze mimi au anipatie mwelekeo wa filamu. No, unajua filamu ya sasa inahitaji mtu ambaye ana maono ya sasa. Sio kushuti vile, sio kutumia zile tabia ambazo ni za zamani za kale. Sawa, kipindi kile wa Chuck Norris, wa Rambo, ma legend wetu rest in peace Kanumba. Sawa, sisi tunaleta mfano ambao ni wa kisasa, and then mtu anakuja kwa sababu Aliwahi kushiriki kwenye kundi zamani kama 2012 kule, and then sisi tunapambania industry kutokea 2016 mpaka 2024 tu tunaipambania industry, alafu ukuja unaambia Strong, mimi nakuja kuongoza wewe kwa lipi yani? Uniongoze kwa lipi? Sawa. Ukisikia hata interview ya Esther ambayo alifanya na wenzetu wa TV NTG, aliongea kuwa tokea 2018 alikuwa na ndoto ya kufanya filamu na ndio maana alikuwa makamu wa rais. Sawa, lakini ametoka, ameacha. Kwa sababu gani? Aliona kuwa yeye na wa viongozi ambao wapo hawaendani. Esther ni mtu ambaye ana malengo makubwa, ni mwigizaji ambaye analenga kile ambacho anachokijua. Ndio kama na mimi. Mimi sikubali uongozi wa Dzaleka Filmmakers kwa sababu na tunataka wa viongozi ambao watatuongoza kwenye filamu za kisasa. Kama mulicheza wakina kwenye makundi za kina Angels kule zamani, sisi hatujazaa watoto wetu. Sasa hivi tuna mambo ya nini ya 4K. Wao walishoot hata kabla Full HD hajakuwepo. Sawa? Watakuja industry ilikuwa hapa miaka 6 ilikuwa napambana, tunaipambania, tunapeleka tuzo, tunaleta hiki. Ushawahi kuona filamu ya ambayo anasema kuwa ni kiongozi wa Dzaleka Filmmakers, filamu yake ushawahi kuiona?
Sijawahi kuona, lakini tulisikia kusema ya kwamba ziliungua kwenye CD.
Ziliungua kwenye CD. Okay, hatuwezi kuongelea point hiyo topic. Naweza nikaomba tukaiongelea siku yake ikawa na siku special, au natakiwa nikujibu kabisa nikumalizie?
Hakuna shida, lakini ungeiweka wazi kwa sababu mtazamaji anayekutazama muda huu aone kitu au ajifunze kitu fulani.
Yaani kwa ufupi, watazamaji wangu, nawashukuru sana, niwaombe radhi. Mimi sipo tayari kuongozwa na uongozi wa Dzaleka Filmmakers ambao upo sasa, kwa sababu tunataka wa viongozi ambao watakuwa na malengo ya kisasa, ambao wataongoza industry kwa malengo ya kisasa.
Hapo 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 kaka, ulisema ya kwamba kwa hauwezi ukaongozwa na mtu ambaye hafanyi kitu ambacho wewe unafanya, kwa sababu ulisema ya kwamba kiongozi ambaye yuko sasa inawezekana alijiunga kwenye kundi mwaka wa 2012, baadaye hapa sasa anakuja kuingia kwenye pitch, so yeye hajui mambo ya kisasa. Inamaanisha kwamba kwa muda wote huu alikuwa hafanyi kazi. Labda tuwe na swali tu kwa nyinyi kuchagua kiongozi ambaye ataongoza wacheza filamu wote kambini Dzaleka, mnakuwa na vigezo gani?
Kwanza asante. Katika viongozi ambao wapo ambao walichaguliwa, kwanza mimi sikuwepo, sijawahi kuchagua kiongozi yoyote yule au sikushiriki kwenye nini yote, sababu mimi nilikuwa nipo nje, nipo out kwenye biashara zangu na nilikuwa nipo Dar es Salaam. Nikuja kusikia tu kwa kuna viongozi wamechaguliwa, kwa sababu mimi pia nilikuwa ndani kwenye ugombea. Sawa, ukatengenezwa kitu sijui kama cha familia sijui nini, tukakuja kuja, maana kumbuka vizuri msiba wa dada yetu, Mungu amjalie pema mahali alipo, apumzike kwa amani. Nani huyu Ruth, sawa, ndo waigizaji wengine walitokea kwenye msiba tu, pu, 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 pu. Bana, tunataka tuchague kiongozi, ndio hivyo, mimi ni kiongozi. Wewe, kwa sababu ni msiba umetokea, ndio umeona leo industry kwenye msiba, kupitia msiba ndio umeona industry. Tuna struggle na wakina Dula, wakina Barnaba, wakina Deba Mix, ndio umeona industry. Miaka yote umekimbia, umeacha industry sababu kuna msiba ndio umetokea, nataka niwe kiongozi. Sawa, tumekubali uongozi, uongozi. Mpaka sasa hivi washafanya nini?
Hakuna.
Hakuna. Lakini mimi sawa, mimi kwa sababu na mimi Mungu amenisaidia, nipo kwenye Dzaleka Filmmakers. Ndio maana unaona hata kwenye vikao vyao sifiki. Kuna sababu. Nimeandaa kikao cha kwanza mimi kama mimi, nimeleta idea Dzaleka Filmmakers, tunataka tufanye hivi na hivi na hivi. Kulipigwa simu. Mimi kama rais nakataa kukuja kwenye kikao na sitaki kikao kifanyike. Wewe kizazi Kikao ni cha kwako, ni watoto yako.
hapo sasa.
Sawa? And then baada ya siku mbili naandaa kikao nyumbani kwangu mimi, muje wakuu viongozi wa Dzaleka Filmmakers waje nyumbani kwangu kwenye kikao. Wewe.
Alafu.
Hii ni industry.